Salamu sana mtazamaji wangu wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunawatazama watu hatarishi katika maisha yetu, watu hatarishi katika maisha yetu. Tumewafikia kundi la watu wasio na shukurani, kundi la watu wasio na shukurani. Hiyo ni Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2. Wasio na shukurani, wasio na shukurani. Kabla sijaendelea, sikiliza hii. Miaka ya nyuma sana huko kulikuwa na mzungu mmoja anasafiri na gari yake kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Sasa akiwa njiani akakuta watu wawili, wakamsimamisha, akasimama. Haya, mnaenda wapi? Mbia, tunaenda hicho kijiji cha mbele huko, tunaomba lift. Basi akawapakia, ambia pandeni, wakapanda. Walipofika wakamwambia tunashukia hapa. Basi akasimamisha gari, wakashuka, wakaenda zao. Naye mzungu akawasha gari yake akaenda hatua chache. Baadaye akasema moyoni, kwa nini hawa watu hawana shukrani? Akarudi akawaita tena, akasema jamani, hey, hebu njoni. Basi wakarudi, akawaambia jamani, kuna kitu naomba mkanisaidie, nimekumbuka, naomba mkanisaidie, halafu nitawarudisha hapa hapa tena. Mbia wapi bwana? Mbia kule kule tulikotoka, kuna kitu nimesahau, naomba kanisaidie. Sasa unajua zamani zile watu wanapenda lifti, wanapenda magari. Wakasema hamna shida, twende twende twende. Basi wakaenda. Alipofika tu pale alipowakuta, akasimamisha gari, akasema haya, shukeni. Akageuza gari, akawaambia ninyi ni watu wa ajabu, yaani mimi nimewatoa hapa na washusha pale, hamna hata neno la asante. Haya, kwaherini. Akawasha gari akaondoka. Kitu nachotaka kusema kwa wasio na shukrani, hasara ya kutokushukuru ndio kama hiyo. Hasara ya kutokushukuru. Kutokushukuru kunaweza kukupotezea mambo mbalimbali. Kunaweza kukupotezea haki yako, kunaweza kukupotezea tu. Watu wasio na shukrani wamesababisha watu wengi kuumia. Unampa mtu halafu anapokea anaondoka zake bila asante, ni kama haki yake, ni kama kilikuwa chake na alikuomba msaada. Kuna mtu anaomba msaada, akishapewa anaondoka tu. Wako watu wa namna hiyo wasio na shukurani, lakini heri yao wale wenye shukurani. Shukurani, moyo wa shukurani. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kumshukuru Mungu, kumshukuru mtu aliyekupa, aliyekufanyia jambo ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu sana. Kumshukuru mtu aliyekusaidia ni jambo la maana sana. Litakupa nafasi ya kuzidi kupewa msaada, itakupa nafasi ya kuzidi kuheshimiwa. Lakini usipokuwa na moyo wa shukrani, hakuna mtu atakupenda, hakuna mtu atakuheshimu. Kwa hivyo kumheshimu mtu aliyekupa na kumwambia asante, hiyo ni muhimu sana. Lakini pia kumheshimu Mungu wetu ni jambo la maana sana katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni akubariki. Watu wasio na shukurani wapo wengi na wameumiza mioyo ya wengi, lakini wewe usiwe mmoja wapo. Nakuomba uwe mtu wa shukurani, maana wenye shukurani wameinuliwa, wengi wameinuliwa, wengi wameinuliwa. Kuna mtu ameshukuru kwa sababu tu ya kusema asante akaongezewa. Kwa hiyo na wewe unataka kuongezewa, uwe na moyo wa shukurani. Mungu wa mbinguni akubariki. Najua hutaacha kushukuru.